Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tunaendelea kubarikiwa katika mikutano hii na Mungu wetu kama alivyoahidi katika neno lake, ndiye pekee tumepewa nafasi hii katika mwaka huu wa 2021 aweze kutuuisha tena na kutupatia wito wake kwa safari ya utume. Leo kama ambavyo siku zote Mungu wetu ametualika kufanya, ametualika kuketi na familia zetu katika mikutano hii, ametualika kuketi na wageni katika mikutano hii. Napozungumzia mikutano hii, nazungumzia sikukuu ya vibanda. Na hivyo kwa nini anataka watu wote? Watu wote, kwa sababu siku ya vibanda ni siku ya makusanyo, ni siku ya mavuno. Katika maisha haya sasa anatupatia nafasi ya kumweleza kwamba Mungu, wewe ukanivune siku ile, kwa sababu yuaja tena mara ya pili. Lakini kabla ya hapo analo neno la baraka ili atupatie mavuno kwa mwaka ujao. Ndimo maana akasema hii ni sikukuu pekee katika zile sikukuu alizokuwa amezitoa kwa Israeli. Sikukuu saba, tatu kwa mwanzo wa mwaka, moja katikati ya mwaka, tatu mwisho wa mwaka, ambayo hii ndio ilikuwa ya mwisho na ya saba. Mungu huyu ambaye ni mwenye huruma anatufundisha kumtegemea. Ndiposa tukaona siku ile, maana tulizungumza mambo haya kwa kina mchana na jioni ile siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya kwanza, kwamba sikukuu hii imewekwa wote wanaokwea. Mungu amewaalika wamwambie wanataka awatendee nini mwaka ujao katika mahitaji yao ya kila siku. Ndiposa tutatoa katika mifugo, tutatoa sadaka katika mifugo, tutatoa sadaka katika mazao, katika kilimo, tutatoa sadaka katika bidhaa za dukani, tunatoa sadaka fedha, tunatoa kila aina vitu ambavyo tunahitaji Mungu atutendee. Sehemu hizo zote tunatoa. Na kesho nitasoma pia andiko masaa kama haya, kwa sababu siku ya kutoa ni siku ya 4 ya juma, siku ya Jumatano, ambako masaa ya jioni tutakuwa na ibada ya shukurani na ibada ya matoleo na sala ya baraka kwa ajili ya furaha kuu, na kila mmoja na atende alivyotaka Mungu amtendee mwakani. Na nitasoma neno la Bwana siku ya kesho masaa kama haya. Na ndiposa ninarudia tena, wakati nazungumza maneno haya, niombe mashemasi kwa hali zote kabisa wawe na zile bahasha, na kila mmoja awe na bahasha, kila mmoja. Hiyo ni bahasha ya sadaka ya shukurani inayomweleza Mungu namna unavyohitaji Mungu akujaze mwaka ujao. Mwaka ujao, kila mtu, mgeni na mwenyeji, watu wote, imradi ni wanadamu, na Mungu wetu amekusudia kufanya hayo. Nione wale ambao hawana bahasha, nyosha mkono pole popote uliko. Na kila nikisimama hapa, shemasi wao wameshajitanda kabisa na bahasha. Ile bahasha, nyosha mkono popote uliko keti. Hatuhitaji kuonekana ya kwamba hatukuwajali watu wa Bwana wakati wana mahitaji kwa Mungu wao kwa mwaka ujao, halafu sisi tusiwape. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Sisi wahudumu hapa, kwaya Kurasini, waimbaji wowote, wageni kwa wenyeji, hakikisha bahasha kila mmoja anayo, na taandika jina, taandika kanisa, taandika namba ya simu, ataandika aina ya sadaka. Na nikaeleza ya kwamba huenda isitoshe, kwa sababu mtu mmoja anafuga Mtu mmoja ana duka, mtu mmoja ana mazao ya shambani, mtu mmoja ana bidhaa. Yani kwa nikasema huku nyuma utaongezea, lakini kile unachoandika uithamanishe thamani yake, halafu weka jumla ya fedha pale. Siku hiyo tutahitaji waandishi wa kutosha. Ni zoezi ambalo kila kinachokuja kitarekodiwa hapa, halafu risiti zitaandikwa na zitaletwa kwa wahusika. Utaweka na namba yako ya simu na mtaa katika kikanisa, sio kiserikali. Lakini kama ni mgeni kabisa, namba yako ya simu itatusaidia kujua kama simu Adventista, lakini umefanya hivyo kwa ajili ya Bwana. Namba yako ya simu itawaongoza hao kufikishia risiti yako. Lakini jambo la pili ambalo tumekuwa tukitiana moyo hapa ni kualika watu kwa njia yoyote unayoweza. Hata wewe utapata katika mitandao hii ya kijamii kupitia hizi chaneli zote tatu zilizoko hapa, kwa namna yoyote ile. Na pengine wengine wanarekodi, wameweka online katika simu zao, mtu mmoja mara fulani anasikia tu sauti. Kwa vyovyote vile, na nilizungumza jana ya kwamba nitaomba kesho, tafadhali, wakati ule wa mchana, tafadhali, hii mitambo yote inaurusha mbali na karibu, hizo namba zinazohusiana na malipo kwa walioko mbali ndani ya nchi na nje ya nchi, tutahitaji hizo namba za simu ambazo zitapokea malipo hayo. Na ninaomba wanaohusika kutangaza hapa kesho wahakikishe wanatutangazia kila anapotangaza hapa. Na tafadhali wewe chukua hizo namba watakapokuwa wanatangaza kuanzia kesho, na wajulishe watu. Hata kama yuko China, yuko USA, yuko Marekani, yuko Australia, yuko Canada, yuko Warabuni, asipitwe na nafasi hiyo. Maadamu Mungu ametuunganisha nao, tuko pamoja nao katika mikutano hii ya sikukuu ya vibanda. We are together. Haleluya, tuko pamoja nao. Kwa hiyo ninaomba wachungaji na ile kamati ya mkambi iratibu na kutufahamisha hiyo namba ya simu zitakayo inatumika kwa ajili ya jambo kama hilo. Na siku ya Jumatano kutakuwa na ushuhuda wa watu wachache wa mambo ambayo makuu Mungu amewatendea. Dakika 2 peke yake kwa mtu mmoja. Naomba uanze kujisajili kupitia wachungaji wetu. Jisajili tuone namna tutakavyofanya, kwa sababu siku hiyo kwa hakika itakuwa ni ushuhuda, itakuwa ni nyimbo, itakuwa ni matoleo. Wangapi wamenielewa? Punga mikono yako. Haleluya. Bwana awe pamoja nasi na atubariki. Karibuni wapendwa, karibuni sana. Sehemu ya pili ya somo tulioanza nalo mchana. Hii sehemu ya pili inakwenda kutueleza kwa undani kabisa tunaposema wito wa Mungu kwa safari ya utume. Usije ukasahau ni safari ya utume. Na sasa Mungu anatoa wito sasa. Na tuliona utayari wa Mungu. Mungu anapokuwa tayari. Anapokuwa tayari. Mungu anapokuwa tayari. Wakati ule wa mchana tuliona anapokuwa tayari, kwa sababu wamelingana mapenzi yake. Ndio tulisoma katika ile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari ule wa 23 hadi 25, wakamlilia na kilio chao kikafika juu, akalikumbuka agano la ule mzao atakayekuja. Hapo sasa walii si kwa sababu ya machozi, wanalia kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya agano. Lakini ilikuwa ni wakati mwafaka kwa sababu kikombe cha Waamori kimejaa, yani dhambi zinalia, dhambi zinapiga kelele, kama alivyomwambia Ibrahimu katika ile sura ya Mwanzo 18, kilio katika mstari wa 20 hadi 22, kilio cha Sodoma na Gomora kimekwea na kimefanya nishuke. Dhambi inalia, na pia mwanadamu anayetubu analia. Na that was his right time, na ilikuwa ndio muda wake mwafaka katika kuokoa na katika kutenda haki, haki kwa Waamori. Sasa sehemu hii ya pili, wapiga hatua moja kwa karibu kabisa. Mungu tunataka kusema, maana mara ya kwanza tuliona tu ya kwamba ulikuwa ni muda wa wenyewe na tayari kuna utayari, kuna utayari kabisa.
Kwa wana wa Israeli. Na tulisoma ile Kutoka sura ya 4. Wakati tunasoma ile mstari wa 28 mpaka 31, walipoambiwa wana wa Israeli, Mungu wa baba yetu ametutokea na ametutuma na muda umefika wa kutoka, wakaamini, wakasujudu, wakaabudu. Walikuwa tayari sasa. Kwa hivyo sasa nini kinakuja mbele yetu jioni hii ya leo? Nini kinafanya watu kuwa tayari kwa safari ya utume mpaka Mungu alete wito? Anapoleta wito ni kwa sababu wako tayari. Nini kinawafanya wawe tayari? Ni mambo makubwa mawili, na ninaomba jioni ya leo uone vile ambavyo Mungu anavyo train watu kuwa tayari kwa safari ya utume. La kwanza ni mafunuo ya neno lake. Haleluya! Ni mafunuo ya neno lake. Neno lake pekee. Hilo neno aliyosema kwa Ibrahimu ndio neno aliyosema kwa Adamu na Hawa, atakuja mzao. Alimefunua hapo, ni mafunuo kwa mujibu kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 29:29, yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu. Mungu anapoyafunua maana yake amejifunua mwenyewe. Kwa maana nyingine yupo hapo, he is available, system zote ziko on tayari. Na kwa ajili hiyo, kwa kuwa yupo, ndio maana Isaya aliambiwa, waambie hao, mwatafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kwa sababu yuko karibu, kwa sababu anapatikana, mwiteni, mtafuteni. Maana yake he is available, yupo. Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kumchunguza Bwana akamtafuta akampata, isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye amejifunua. Na hivyo neno la Mungu limetajwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio pekee litakalowaandaa watu. Kwa nini lina uwezo huo? Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana 17 mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno linatakasa. Katika Zaburi 119 mstari wa 11 Biblia inasema ya kwamba, sikiliza, sikiliza msomaji, tafadhali utakuwa pale, hebu soma hilo fungu. Zaburi 119 mstari wa 11. Neno, mafunuo ya neno lake. 119 na mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikatenda dhambi.
Nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Yaani dhambi na neno havipatani, kama ilivyo nuru na giza. Moyoni nimeliweka neno, na nikishaliweka neno dhambi siwezi kuitenda. Kwa hivyo anatumia neno, kwa sababu neno ndilo linaloandaa watu kwa safari ya utume. Zaburi hiyo 119 mstari wa 105 anaelezea jinsi inavyofananishwa na nuru. Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasemaje msomaji?
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia, ili nisijikwae kwenye miguu.
na mwanga wa njia yangu.
Ninahitaji nione, ili nisione ipotee kwenye njia. Nahitaji neno. Neno ni taa, neno ni mwanga, neno, neno. Katika safari ya utume, njia inaongozwa na neno, inamulikwa na neno, na ni taa. Wakati huo huo inatushindia dhambi, inatoka. Neno ndio Waisraeli walioletewa neno. Mungu wa baba yetu amejifunua neno, neno pekee. Na hivyo ndivyo inavyoandikwa neno. Tulisoma Kumbukumbu la Torati 31 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 13. Neno ndio linaloandaa watu wakamche yeye, wamtumikie yeye. Neno. Biblia inataja wakati huo ilikuwa ni kitabu tu cha maandishi ya Musa, Torati peke yake. Haya, unaiona hapo inatajwa wafundishwe ili wajifunze kumcha Bwana, kitabu cha Torati. Neno ndio aliyoambiwa Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kwako.
Uangalie kuyatenda yaliyomo ndani yake, usigeuke kulia wala kushoto, ukatende sawasawa, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Hiyo ni Yoshua 1 mstari wa 8 na mstari wa 9. Neno, uwe na ujasiri na ushujaa. Neno peke yake, neno. Dunia hii imetupa neno mbali, neno linakuja tena kwetu. Naam, ndio maana tunasoma lina kazi gani nyingine ya ziada? Sikiza inachosema na neno katika Petro ya kwanza 1 mstari wa 23. Naomba hapo usome. Petro ya kwanza 1 mstari wa 23, anaandika kwa watu wote. Neno.
Petro wa kwanza 1:20 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Anasema tumezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
sio kwa kutumia baba na mama waliotuzaa, hapana.
bali kwa ile isiyoharibika,
Iko mbegu isiyoharibika. Mbegu gani hiyo?
kwa neno la Mungu lenye uzima
Haleluya! Neno ni mbegu isiyoharibika
lidumulo hata milele.
linalodumu hata nini, ndio linalotuzaa mara ya pili. Neno ndio linalofanya watu wawe tayari. Neno ndio maana akaandika Waebrania sura ile 4 mstari wa 12, kwa maana neno la Mungu li hai. Hebu soma hapo mpendwa, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno anasema
Anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
li hai, lina nguvu, linakata maisha ya mwanadamu kuliko upanga wowote ambao unakata kuwili, yaani hata sime haifiki pale. Neno linakata wapendwa, neno
tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani.
linachoma nafsi na roho na viungo na mafuta. Li hai. Biblia inasema neno liko hai, linajua makusudi ya moyo, linakata kuliko upanga, linachoma kuliko chochote. Neno likiruhusiwa, neno ndicho litakachokifanya. Ndio linagawanya mafuta pamoja, linafanya safisha safisha, linatuzaa. Unaposikia neno lipokee neno, unaposikia neno likumbatie neno. Ndio maana Isaya 66 mstari wa 2, Mungu anasema nini? Watu watakaokaa nao ni watu wanaosikia neno, wanaitikiaje hao? Soma pamoja nami katika Isaya 66 na mstari wa 2. Neno linaandaa ulimwengu kwa ajili ya utayari wa utume. Neno
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
uliofanya hivi vyote kapata kutokea.
Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge,
Yupi huyo? Aliye nani huyo?
mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Aha, iliyopondeka.
atetemekae asikiapo neno langu.
Tulia, iambie pressure poa.
Atetemekae.
Kusoma usitetemeke, ila kuliitikia neno tetemeka. Atetemekae anayesikia neno la nani? Huyo ndiye atakayekaa naye. Neno la Mungu peke yake. Ndio maana katika Zaburi 33 na ule mstari wa 6 na wa 9, kwa neno mbingu ziliumbwa na kwa neno aliamuru ikasimama, akatamka ikawa. Neno peke yake. Neno la Bwana. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 78, naomba usome hapo Zaburi 78 mstari wa 23, 24, 25.
Anasema, lakini aliyeamuru mawingu juu,
Anasema Mungu aliamuru mawingu juu,
akaifungua milango ya mbinguni,
ndio
akawaonyeshea mana ili wale,
akaonyeshea mana ili wale wa Israeli,
akawapa nafaka ya mbinguni.
kawapa nafaka ya mbingu,
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
akala chakula cha mashujaa Israeli.
aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Akawapa chakula cha kuwashibisha. Yaani ile mana ile kwa inashuka, mbingu zilifungua madirisha, akanyesha mikate. Biblia inasema mwanadamu akala chakula cha malaika. Neno la Kiebrania linasema mashujaa, watu wenye nguvu. Sio kwamba malaika wanakula, ila walipewa na malaika. Waliotumwa kuwaletea ni malaika. Haleluya. Ndio Yesu akasema ni neno la uzima. Yaani wakati wanapewa ile mikate alikuwa anawafundisha neno.
Neno peke yake. Lakini bahati mbaya walikuja kudharau baadaye. Rudi katika kitabu cha Hesabu 21 na mstari wa 5. Neno la Bwana. Hesabu sura 21 na ule mstari wa 5, watu wakalibeza kipindi kile. Kumbe ilikuwa wanabeza kitu kinachoashiria neno, ushindi wao, nguvu zao, ustawi wao.
Na mbona ametupandisha kutoka Misri ili kutuleta mahali hapa pabaya?
Eti wanaita pabaya kwa sababu ipo anasema hivyo.
Si mahali pa mbegu, wala tini, wala mzabibu, wala mkomamanga, wala hapana maji ya kunywa.
Eti hakuna mbegu, Aha, ndio, Bado hajamaliza.
Mstari wa 5 umeisha.
Soma, umemaliza mstari wa 5?
Ndio.
Soma mstari wa 6.
Musa na Haruni.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna fungu ambalo linazungumzia habari za wanaeleza roho zetu zinakinaiwa chakula hiki dhaifu. Mbona ameniambia amemaliza? Anasoma ipi?
5.
Ngoja kidogo, ulisoma ipi?
21 fungu la 5.
Ngoja kwanza, ulisoma ipi?
Nimesoma 20 fungu la 5.
Unaona sasa? Roho ya mhubiri na msomaji vinapopishana. Anashangaa, anasema nini eti imeisha? Hari kavae.
21 mstari wa 5.
21 mstari wa 5.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Wakamnung'unikia Mungu na Musa, alafu Ili tufe jangwani,
Maana hapana chakula wala maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
hakuna chakula Eti wanaita ile mana ni chakula dhaifu. Wanadamu mwenye utapiamlo. Wafuga minyoo walikuwa wengi sana kwenye hiyo safari. Tutakuja kuendelea kuona baadaye. Mungu anawapa corn from heaven, chakula, nafaka kutoka mbinguni, halafu anasema chakula dhaifu hiki. Unajua, ngoja niwaambie hata sisi leo, ngoja niwaambie ukweli. Ni rahisi mtu kusikia mchungaji, nikichukua tu Biblia kusoma na sinzia. Mweke Manchester. Atakesha. Metoboa macho hivi kama mjusi amebanwa kwenye mlango. Haguswi wala stuki. Lakini kwenye neno ni dhaifu. Lakini tunajirisha nini? Neno. Mungu aliwapa chakula cha mashujaa. Yaani mbingu zilituma malaika fungua wapelekee mikate hii wale. The food comes from heaven of the great people. Halafu watu wanasema chakula dhaifu hiki. Wanakiita dhaifu kama ambavyo watu leo wanaita neno la Mungu ni dhaifu. Wanaenda kwenye tamthilia, wanaenda kwenye bongo movie. Na mimi siku zote wanawaambia kama macho yako bado yana attraction na vitu hivyo, ni vitu vya kuigiza. Mtu anaigiza na wewe unatoa machozi pale wakati mwenzako anaigiza. Anaigiza, wewe huku unatoa machozi. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka tuweze kufahamu katika mikutano hii. Neno ndilo linaloandaa watu wawe tayari, sio tamthilia, sio falsafa za wasomi wa dunia hii. Neno come from heaven. Ukitupa huko nje hakuna uhai. Kifo vyetu leo vya kiroho, kutokuwa kwetu tayari kwa utume leo, ni kwa sababu hatusomi neno, hatulishiki neno, hatutetemeki tukisikia neno. Tunatafuta njia ya kulitupa, tunaona limekinaiwa, halifai kwetu leo. My friends, rafiki zangu sikilizeni. Neno ndio linaloisha, linatuzaa mara ya pili. Neno watakase kwa ile kweli. Neno wataifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Neno ni taa katika njia zangu, katika mwanga wa miguu yangu. Neno likikaa moyoni sitatenda dhambi. Neno, Isaya 60, nenda Isaya 34, iache kwanza 60. Isaya 34 mstari wa 16. Biblia ni neno, ni taa. Hakuna kitabu chochote duniani chenye kuangazia watu nuru na ukweli na cha kuwafanya wawe na tabia njema kama neno la Mungu peke yake.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hajasema katika tamthilia, hajasema katika falsafa za dunia hii. Mara nyingi wengine wanenaji wa neno, badala ya kuhubiri neno wanaleta falsafa za dunia.
Ili tuwaone wale wasomi wa dunia hii wanavyofaa. Leta neno kwa watu wa Bwana, sio falsafa na usomi ulio nao. Kesho utakuja kuona. Hicho ndio kilimfanya Musa achelewe katika maandalizi yake, akidhani ana elimu ya kuongoza. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, neno peke yake. Tafuteni katika kitabu cha nani? Cha nani?
Cha Bwana.
Cha Bwana. Mkafanyeje? Mkasome. Matokeo yake ni nini, msomaji?
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hakuna atakayekosa kuwapo.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Wala hakuna atakayemkosa mwenzake siku ile.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
na roho ya Bwana Imetukusanya. Tumepewa uhakikisho kama tutasoma neno la Bwana, kitabu cha Bwana, hatutapotea. Neno hii yote ambayo Pastor Mbogo hapa anazungumza kwamba hiki na kile, neno tu ndio litaangaza njia. Tunayafahamu haya tunaojifunza wote hapa ni neno. Sekondari hakuna ukweli wa kifo, hakuna. Wala chuoni hakuna. Wanaangalia watu wazima kabisa, roho za marehemu peponi. Ninaona kabisa mpaka na kwenye television hapo amekomaa. Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Naye yuko hapo ameganda kwenye skrini. Kwa nini? Neno. Neno halipatikani popote katika taasisi za dunia hii. Neno ni Biblia na Biblia peke yake. Pale linaposomwa ndipo kuna maarifa. Na ndio maana wanazungumza siku zote wale wanaonukuu katika kitabu kile cha Mithali 4:13 inayosema kamate sana nani? Usimwache afanye nini? Watu wanafikiri ni sayansi kimu, wanafikiri ni jiografia, wanafikiri ni hisabati, wanafikiri ni physics. Peleka takataka hizo huko. Peleka pumba chooni. Biblia haiwezi kuzungumzia fizikia. Fizikia haina uzima. Ni yule mtafsiri wa Kiswahili tu ndo alisema elimu, lakini neno la Kiebrania ni instruction, the instruction from the Torah, maelekezo kutoka kwenye Torati. Halafu wewe unatuletea habari ya chemistry hapa na biology, wewe ni kukute. Haleluya. Napotosha watu eti neno peleka watoto shule unaleta hapo, halafu maelezo yako yanakwenda kwenye mahesabu, yanaenda kwenye physics, ni Kiswahili na nini. Hiyo ina uzima gani? Watu wamesoma mpaka wamejichoma. Wana udaktari lakini wanavuta sigara. Hapo unakuja kuambia tena ni kitu gani hicho? Hakuna huko nuru. Nuru ni kwenye Biblia. Mungu alishusha mana iwafundishe, wataishi kwa sio kwa mkate, wataishi kwa neno. Ndicho alichomjibu shetani alipomjaribu jaribu lake la kwanza. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa mana, ila ile mana ilikuwa inasema neno la Mungu, akinukuu Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, neno peke yake. Na jioni hii ya leo Mungu anataka tujue neno. Ndio mafunuo ya Bwana ndiyo yanayo prepare watu kwa ajili ya utume, ndiyo yanayomfanya mtu awe na tabia ya Mungu siku zote. Ndio maana kwenye makambi haya anasema wasomewe Torati. Ndio mikutano katika sherehe zote zile saba, ni sikukuu hii waliotakiwa watu wajifunze Torati ili wamche Bwana. Kwa hiyo ninaendelea kuwatia moyo, shikilia fursa hizo, usije ukatekwa, usikae kwenye madarasa. Sikiliza, ingia, sikiliza neno, ni uzima neno. Neno hilo ni uzima, sikiliza neno. Na Bwana amekusudia Roho wake Mtakatifu amwagwe kwa sababu anawaandaa watu kwa utume. Safari hii inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu na watu waliotakaswa kwa neno. Njia ya pili ambayo Mungu anaitumia ni njia ambayo inaonekana kuwa na ukakasi, lakini imesemwa kwenye neno na hakuna namna nyingine, na lazima tuiseme, hakuna namna nyingine. Hutumia ugumu wa maisha. Nisikize vizuri. Anatumia majaribu kwa maana ya mitihani, sio kwa maana ya kile ya kuangusha, kwa sababu Kiswahili jaribu ni jaribu tu. Hata ukiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu wanaandika jaribio la kwanza, lakini anamaanisha kitu kinachokufanya ufae.
Jaribio.
Jaribio. Lakini wakati huo pia ikiwa jaribu la kuangusha nao ni jaribu. Kiswahili hakina zaidi ya hapo, ni mpaka ufafanuzi wa maelezo. Lakini lugha zingine ambazo tunazisoma zingine za dunia hii angalau wamejitahidi sana katika lugha za asili. Mimi huwa nasema siku zote ninashukuru kwa kuwa Mungu alichagua lugha ya Kiebrania na Kiyunani. Wewe niwaambie hizo lugha hazina ubabaishaji. Watu watabishana juu ya fungu, ukirudi pale kila kitu kinapotea. Unabaki tu ukweli. Mpaka inakueleza wakati anatamka maneno hayo alikuwa na mudi ipi. Kwenye lugha ya Kiebrania na Kiyunani. Alikuwa yukoje wakati anazungumza. Unaiona ile ladha na toni aliyoisema. Katika hali ipi alikuwa anasema. Picha yote inakuja. Na ndio maana katika maisha haya yote Biblia inaeleza kabisa Mungu anatumia mtihani. Ndio maana utaona ile Mwanzo 2:22 mstari wa kwanza, Mungu akamjaribu Ibrahimu. Kwa nini anasema akamtest, yani akamtry? Ndio maana sikia trials, yani kujaribu ili ufae. Yani Mungu anafanya hivyo na analeta hukumu fulani katika maisha yako ili akusaidie ujue kinachoendelea. Na sasa wewe niwaambie tu pekee ya kwamba ndivyo alivyofanya kwa Israeli, na akifanya ni kwa ajili ya kuwafanya wafae. Sasa ngoja uone kitu pekee kwa nini Israeli walihitajika hali ile ngumu waliopitia. Naomba msikize vizuri kabla hujawahurumia sana, kabla hujasema maskini mbona waliumia hivyo. Sikiliza, hivyo ndivyo Mungu kwa moyo wake wa upendo anaruhusu hayo. Kwa nini alimwambia Ibrahimu uzao wako utakuwa mgeni, watatumikishwa? Kuna sababu gani kwa nini watumikishwe? No hardship and affliction. That was God's method to get them prepared. Kwa nini? Kwa nini anasema hivyo? Hebu nenda Yoshua. Nenda Yoshua 24. Usome mstari wa 14. Usije ukafikiri Israeli ni hivi tu, hakuna. Sio tu walikuwa wanajenga huko wanapigwa mijaredi, walikuwa wana tatizo. Yoshua 24 mstari wa 14, hebu soma.
Anasema,
Anasema
basi sasa mcheni Bwana, mkatumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu,
mcheni Bwana na kwa kweli, ambao baba zenu. Hapo ni Yoshua anawaaga Waisraeli mwisho wa maisha yake. Sasa ameshapigana vita yote katika ile nchi, sasa anakaribia kufa, anawahusia, anawapa chaji ya kumcha Bwana. Na anasemaje msomaji?
na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto
Ng'ambo ya mto na wapi tena?
na huko Misri, mkatumikie yeye Bwana.
Na uko Misri. Sikiliza maandiko yanavyosema, Israeli sio tu waliishi Misri, miaka ilivyoenda walitumikia miungu ya Wamisri. Kwa hiyo kabla hujasema no, kwa nini waliteswa hivyo? Sikiliza, Mungu ilibidi awapitishe kwenye tanuru ili mateso yale, mijaredi ile, ugumu wa maisha na kile kilichofanyiwa kitaleta kumbukumbu kwenye fahamu zao. Ndio maana Mungu anayejua maisha yao alijua watu kabla yule mzao ajaja lazima wapite kwenye tanuru kwanza. Maana yake wasafishwe, takataka zitoke, tabia zao zing'ae, wawe tayari kwa safari ya utume. Kwa hivyo akainua Farao asiyemjua Yusufu. Naomba msikize vizuri. Wakati mambo yalikuwa shwari wa maisha ya Yakobo na maisha ya Yusufu, mambo yalikuwa bayana. Sio tu kwamba alipokufa Yusufu na nani maisha yakawa vizuri, hapana. Wakavutwa na miungu ya hao wa Misri, wakaingia kwenye ibada ya kipagani na hawawezi kuiachia mpaka viboko, mijaredi, utumishi. Hardship and affliction. Ilikuwa ni moyo wa huruma wa Mungu kuwasafisha. Yale majaribu yalikuwa na nia njema, yasafishe safishe. Ngoja niwape mfano ndugu zangu, sio tu ameanza kwao, ameanza hata kwa babu yao. Babu yao huyu, tusiende kule mbali tu, chukulia tu hata kwa Yakobo mwenyewe. Hebu nenda Mwanzo sura ya 47 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Wakati ule Musa, Yusufu anamtambulisha baba yake kwa Farao. Hebu ona introduction aliyoifanya, na halafu uone majibu ya Israeli mwenyewe mbele ya Farao. Hebu nenda Mwanzo 47 na mstari wa 7 hata mstari wa 9.
Yusufu akamleta Yakobo babaye.
Akamwambia
Narudia, Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao.
Yusufu ndani mbele ya Farao.
Yakobo akambariki Farao.
Yakobo akambariki Farao.
Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi?
Kamwambiaje? Je, una miaka mingapi mzee Yakobo?
Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri
Akamwambiaje? Unasikia? Siku ya miaka ya kusafiri kwangu
kwangu ni 130.
ni 130. Anachomwambia mpaka hapa nimesafiri kwa miaka 130. But watu wanafanya birthday zao hawajui, kwa sababu ninajua ni kwa sababu wanafanya hivyo, hawajui kwamba ile ni miaka ya kusafiri. Usile tu wali na mishikaki, wala usile keki tu ukang'aa. Miaka yako ya kusafiri. Yakobo anamwambia miaka yangu ya kusafiri ni mia na mingapi sasa? 130, kwa sababu wakati ameingia kula na miaka 130 na akaishi jumla ya miaka 147. Kwa hiyo unaweza ukajua alikaa Misri kwa miaka mingapi. Hiyo si ni hesabu rahisi, hamtanifuta. Na kujumlisha na kutoa. Kwa hiyo najua tutaenda sawa sawa. Kwa hivyo akamwambia, lakini hakuishia hapo. Ona anachomueleza sasa. Akamwambiaje?
Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache, tena za taabu,
Zimekuwa chache, anasema tena zimejaa tabu.
wala hazikufikiria siku za maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao.
Leo mzee Yakobo anasema zimekuwa chache na hazifikii hata babu yangu wala hazifikii hata baba yangu. Na ni kweli, maana hata kuwafikia wale, maana Ibrahimu 175 alafu Isaka 180. Kwa hiyo 175 na 180, yeye anaishia tu 147, ingawa kujua ataenda mingapi. Wakati alikuwa na 130, anasema ni chache na zimejaa nini? Zimejaa tabu. Na nataka usikie zimejaje tabu, na alipewa ile baraka Mungu wa baba yangu na awe pamoja nawe, na akabarikiwa na baba yake Isaka. Na ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, tutakapofika hapo mbele tutakuja kuangalia, kwa sababu Mungu ni wa ajabu sana. Na akakaa kimya mbele ya safari akimtrain nani huyu Yakobo, kwa sababu alikuwa na ukungu mwingi na utapiamlo wa kutosha, hardship and affliction. Ndio maana unaona ilichotokea kwenye familia yake. Taarifa ya kuuzwa kwa Yusufu uongo. Kaweka matanga akaomboleza, kumbe na mtoto yuko anaishi. Unatapeliwa na watoto wako. Angalia hii kanzu. Wewe mzazi ulioko hapo, unachofanywa na watoto wako, usijitundike kamba. Wenzako walisurvive. Usijitundike kamba eti mtoto amenidharau. Mtu anasema ulitoka tumboni humu kweli kabisa, unanitukana mimi, unanivunjia chungu. Tulia. Wenzako walileta mpaka msiba wa ndugu yao, na wakati anaishi wameuza, wamechukua na hela, wamekula. Wewe unajinyonga nini hapa? Alipitia tabu hiyo, kana kwamba itosha, akapitia tabu ya kuchafuliwa jina katika nchi ile kwa sababu ya Simeoni na Lawi, kisa tu dada yao Dina aliye bwengera bwengera. Hicho sasa nasema Kikuria. Unajua ile kuzagaazagaa, kakutwa amebakwa kwenye sherehe za wapagani, alafu amemaliza kumbaka ndio wanakuja, tumependezwa sana na binti yenu, mwatuambie tutoe ngapi? Unajua mimi nasikitika wale wahuni wale. Anakaa na binti wa watu, alafu baadaye ndio anatuma watu eti nendeni ninaye mimi huku. Wewe usithubutu kukutana na Simeoni na Lawi. Ni dharau na ni jeuri. Yaani wewe unachukua binti yao alafu baadaye unajitokeza ni mimi ndo ninaye, tunaishi naye Kongwa. Ni siku hizi wazee tu ndio wameonekana, unajua ni kudhalilisha. Halafu bado unasema mniletee sijui mahari ng'ombe ngapi. Ule ujinga huo. Wazazi sikilizeni, umedharauliwa kiasi hicho, bado unang'ang'ana upate mchuzi. Mnaanza kukaa, alitoka, watu wamepitiana huko huko wanakaa. Ni dharau, nataka niwaambie. Ile dharau kwa sababu hawawezi kuhimili wale vijana. Lakini Yakobo bado yuko kwenye training, ameanza kuona madhara yake ya siku za usoni. Wakasema, sikiliza baba, waambie wakatairiwe na wao. Maana sisi tunatairiwa, wakatairiwa tutaoa kwao na wao wataoa kwetu. Baba hakujua mtego wa Simeoni, kwa sababu alimpenda Dina. Wale wajinga wakaenda wakatairiwa, wakasubiri pakaumuka kama umewekewa amira. Na unajua ni watu wazima, sio watoto. Wanatembea hivi sasa, hawawezi kuchukua upanga.
Vijana wawili Simeoni na Lawi wakaingia msituni. Wewe subutu kukutwa. Walichinja wanaume katika nchi ile. Mzee yule alilia, mmenichafua Simeoni na Lawi. Mpaka dakika za mwisho mzee kitandani anawabariki, anasema Simeoni na Lawi, hasira yao Yakobo usiingie ndani yao, maana kwa hasira yao waliua mtu. Anakumbuka jinsi alivyochafuka Yakobo, machungu aliyopitia. Lakini sio hivyo tu, anaenda kwa mjomba wake, anauzwa, anadanganywa kwa mjomba wake, na anachunga miaka 14 kwa ajili ya Raheli. Na ndio maana nasema wale wanaosema wanapenda mke wana tabia njema, wanahitaji mahari. Si wanataka wao? Kama wao wanataka mahari, si waletee. Vijana mpo? Usiseme kanisa halihitaji mahari. Sasa kanisa ndio limezaa huyo binti. Unajua mambo mengine tu tunaheshimiana. Wenye binti wanataka mahari. Sasa wanasema kanisa halifundishi, subiri mtoto wako utoe bure. Lakini kwa kuwa wanataka binti ya watu na wenye watu wenye mtoto wanataka nini? Itoshe tu kujua bado tunasafiri. Na huwezi kumlazimisha ikiwa yeye mahari ndio anayoona inawekea muhuri. Kwamba unamtaka chunga miaka 14. Sasa unalia watu waambieni wapunguze mahari. Sio mtoto wetu sisi, ni wa hao. Pambana na hali yako. Haleluya. Watu wanafuga mbuzi, wao wanafuga nani, halafu nakuja kusema wapunguze mahari. Hizo ni lugha za wafuga minyoo. Wao wanaishi kwa mahari. Sasa tuwafanyaje sisi? Na tunawafundisha mahari, achaneni nayo. Wekeni akili kwa watoto wenu. Wekeni thamani kwa watoto wenu, wa kike na wa kiume. Ili anapochumbiwa anachumbiwa na mtu mwenye akili timamu, anayepambana na maisha, yuko safarini. Halafu sasa mahari, kwa kuwa umeona ni bogus, peleka mahari ndio ufaone binti yangu ameolewa. Wakati maneno mengine mazito lakini nayasema tu. Bado Mwadventista eti anataka ale kwa mahari. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Kwa hiyo kama umekutana na binti, umekubaliana na wazazi, bado anataka mahari, basi mimi ninachokueleza tu ni kwamba pambana na hali yako. Wanatuma wajumbe wa kuwapunguzia. Ai. Miaka 14 anamtafuta Raheli. Miaka 7 anafikiri ni Raheli, keusi na kekundu. Mimi usiniulize alilalaje naye usiku kucha na asijue hata sauti. Ilisetiwa ile. Usifikiri wewe si ulisetiwa na mama yako ukasema ni Esau. Upandacho utavuna. Kuna wanaokuzidi pia na wewe. Jamaa akakomaa miaka 7 mingine. Na alimpenda Raheli kiasi kwamba miaka 14 aliona ni sifuri. Lakini sio hivyo tu, alipata dhiki. Alikuwa mtumishi muda wa miaka 6 akimchungia kondoo mjomba wake. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Nenda hapo. Mstari wa 36 mpaka 43. Haraka msomaji. Mwanzo wa 31 mstari ule wa 36 mpaka 43.
Yakobo akakasirika,
Kakamkasirikia mjomba wake Labani.
akagombana na Labani.
Kamwambiaje?
Yakobo akajibu akamwambia Labani, ni nini hatia yangu?
Akasema ni nini? Hatia yangu ni nini mjomba?
Nayo ni nini dhambi yangu, hata ukanifuatia namna hii?
Kwa nini unanifuatia na majeshi yako namna hii? Unajua jamaa alitoroka, akawaita tu wale watoto wakaja porini huku. Na unajua uchungaji wa siku ile sio unaofikiri leo. Alipoenda miaka 6 anajitenga na familia yake. Alikuwa anajitenga na familia yake porini, mvua yake, jua lake, umande wake. Ndio maana ninaelewa kwa nini unapozungumzia wachapakazi maana yake ni nini. Kama angefundishwa goigoi Yakobo asingetokea. Lakini kwa sababu mama yake alikuwa hard worker. Wewe mtu anakuambia tu mgeni nipatie maji. Huyo Rebeka huyo anasema nitakupatia wewe, tachotea na ngamia. Na ngamia hawanywi kijiko. Na kisima ni cha kuvuta na kamba, na ni binti. Leo sasa hivi ni ina kucha ndefu kama tai, midomo miekundu, wapiga na basi kila mara ni chokaa. Paka na makalio chokaa.
ni matiti chokaa, mara hivi nini hii, na vijana wasio na akili ndio wanazamia humo. Wenye akili hawawezi kuzama hapo, maana ukuta ni ukuta na mwili ni mwili. Utababaisha wajinga wenzako. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Haleluya. We mtu ameweka nywele sio za kwake, bado unang'ang'ana naye huyo. Anatafuta nini? Nani alimwambia kwamba sio mzuri? Nani alimwambia? Kila mtu ni mzuri. Mnanisikia? Kama kuna kitu wa corona ametuharibu ni hicho. Tukadharau kila kitu cha kwetu. Tukaona sisi hatufai. Lakini bado wewe ni mzuri, uliumbwa kwa mfano na sura ya Bwana. Kucha akaziweka hivyo hivyo, nyusi akaziweka hizo hizo, kwa rangi ya kila kitu akaweka hivyo hivyo. Vitu vingine vyote, shanga, mikufu, hereni, maana yake ni mtu jumlisha shanga, jumlisha mikufu, jumlisha rangi, jumlisha pumba, jumlisha katani. Sikiliza neno, lipokee neno, likuokoe neno, likuandae neno. Neno ndio linaongeza thamani yetu mbele za Bwana. Sio hivyo vitu vingine haviongezi thamani, ni neno. Kwa hiyo Yakobo akasema, umenipekua pekua hivyo, umenidhalilisha hivyo, nimeteseka. Sikiza anachosema, anasemaje? Umenipapasa papasa vyote, umepapasa vyombo vyangu.
Ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwangu mwako?
Umegundua kitu gani nimechukua kwako?
Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu.
Ndio. Aha. Waamue kati yetu.
Miaka hii 20
Miaka 20 amekaa kwa mjomba.
nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala.
Hey. Nitachukua Biblia yangu sasa.
Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala.
Hey. Aha. Aha. Ndio.
Kilicholaluliwa na hayawani sikukileta.
Yaani kikiliwa na simba huko, kidaruliwa na chui huko, ni hasara ya Yakobo. Hareti kwa mjomba.
Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake.
Nimechukua hasara yake.
Wewe umekidai katika mkono wangu.
Ndio.
Ikawa kilichokuwa mchana, ikawa kilichochukuliwa mchana, au ikiwa kilichochukuliwa usiku.
Kikichukuliwa mchana ama usiku kikachukuliwa.
Hii ilikuwa hali yangu.
Hivyo ndivyo hali yangu miaka 20.
Mchana jua likanipata, na baridi usiku.
Mchana jua lilikuwa lake, baridi usiku.
Usingizi ukanitoka machoni mwangu.
Alafu wanasema wananinyanyasa.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili, na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10.
Miaka 20 yote. Ndio. Binti zako wawili. Ndio. Na bado alifanyaje? Ndio. Mara ngapi? Mara 10 mshahara wake wanabadilisha.
Kama Mungu wa baba yangu,
Kama baba Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, na hofu ya Isaka,
Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mkononi mikono mitupu.
asingelikuwa pamoja nami Mungu huyo, ningelitoka mikono mitupu. Sikilizeni ndugu zangu, eleeni watoto wanaochapa kazi, sio wanaokula tu mikate wamekaa na kubonyeza remote.
Mateso yangu.
Unawaua. Siku kesho ukifa hawatarereka popote. Ni manunguniko tu, mjomba ananitesa, mjomba ananitesa, huku anakula ubwabwa. Ni Mungu anamwambia kitu pekee, anakutesa nini? Unajigeuza kwenye makochi tu, hata uwezi kufua nguo zake. Yaani acha habari hiyo. Rebeka pamoja na Isaka walimtrain watoto wao. Yaani unaweza ukawalea popote. Leo huyo mtoto ukijua kesho utakufa, usiachie mzigo wa familia fulani. Hawezi hata kuchota maji, hawezi kusonga ugali, hawezi kufanya hiki, hawezi kufua nguo, hawezi. Yeye ni karibu mezani, karibu mezani, karibu mezani, anapata kitambi hata hajapata mji wake. Aibu kubwa hiyo. Sio alivyolelewa huyu. Huyu alikaa kwa mjomba, wangekuwa wengine ni masoro tupu. Yaani maneno ya ajabu tu ananitesa. Yakobo alipambana miaka 20, jua lake, mvua zake, ananyanyaswa, bado anabadilisha mshahara wake mara ngapi? Mara 10. Wako wapi wazazi wa siku hizi?
Wanaoweza kutrain watu namna hiyo, hard worker. Lakini ndio aliyepambana namna hiyo. Hiki ndicho ambacho Mungu anataka tujue. Kwa hivyo Yakobo alipitia aliposema miaka yangu ni michache na imekuwa ya taabu tupu, anachokueleza anajua. Maumivu nyumbani, maumivu kwa ndugu zake na mama, maumivu mahali fulani huku na kule, maumivu, maumivu. Lakini naona sikia pekee, kwa nini Mungu alimtrain Yakobo kwa muda mrefu huo? Huyu Yakobo kalikuwa kashirikina. Unajua unaweza nenda sura ya 30 uone ushirikina wake. Sura ya 30 mstari wa 36 mpaka 42. Hebu nenda haraka hapo. Soma hapo msomaji.
Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3.
Akajitenga na Yakobo akaenda. Walikubaliana mjomba ile miaka 6 uchunge. Alafu Yakobo akasema sikiliza mjomba, si unanipa mshahara Sasa mimi nataka mshahara huu. Wenye wanyama wenye marakaraka, wenye milia milia, wenye mabaka mabaka watakuwa ujira wangu. Wale ambao hawana mabaka mabaka milia milia na hawana maraka maraka au ni wa kwako. Mjomba akaona ni dili zuri. Kwa kuwa walikuwa ni wachache wenye ngozi hizo, akawatenga, akachukua wale ambao hawana tabia hiyo akawapeleka mbali kabisa. Sasa akaanza kuchunga. Sasa anachunga wanyama wa Labani ambao wana sifa zinazokubalika. Angalia ushirikina wa Yakobo. Unajua unaposikia manyanyaso yanakuja, vituko vinafata, kabla hujawahurumia watu subiri kwanza. Mungu anapotrain awatoe kwenye ujinga walio nao. Soma usikie.
37.
Anasema
Yakobo akatoa fito za mrubna mbichi na mlozi na mwaramoni,
unaona ushirikina huo mbichi, akafanyaje? Aha. Ndio. Akazibambua. Aha.
akazibambua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito.
Ndio. Alafu aha.
Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji, pale walipokuja wanyama
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
wanywee,
Ah, hey.
wakachukua mimba walipokuja kunywa wanyama.
Ngoja, ngoja, ngoja. Naanzia mstari wa 37. Yakobo akatoa fito za mrubu na mbichi na mlozi na mwarimoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuwa wanyama wanywe, walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoa madoa na maraka maraka. Na Yakobo akawatenga wana kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee kwa wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya hizo fito. Lakini wanyama waliodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wale wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyu akazidi mno, akawa na wanyama wangapi? Wengi, na vijakazi na watumwa na ngamia na nani. Mshirikina huyu. Sasa unafikiri ushirikina ndio ulileta mazao? Unajua wanashangaa watu wanaofanya ushirikina. Ukienda sura ya 31 mstari ule wa 8 mpaka wa 10, hebu soma sasa hapo. Wa 8 hadi wa 10. Angalau tuishie tu kwa hapa. Hebu soma. Sikiliza sasa, anawaambia wake zake, amewaita siku ile aliyotoroka sasa. 31 mstari wa 7, wa 8 mpaka wa 10, wa 8 mpaka wa 10. Anasemaje?
Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako,
Labda anzie
wanyama wote wakazaa madoa madoa.
Anawadanganya eti walizaa madoadoa wakati yeye, ngoja uone kinachofanyika hapa. Aha.
Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, Ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia.
Aliposema ya kwamba watakuwa mshahara wako, Wakazaa wenye milia.
Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu
Kama hilo fungu lingeishia hapo, tungelidhani mbinu zake ndo zilifanikisha. Lakini Mungu akamkosoa Yakobo, acha ushirikina. Ngoja uone mafungu yanayofuata hapo sasa. Hebu soma usikie.
na kunipa mimi. Ikawa
Sasa hapo ndo sikiliza mtendaji wa Mungu.
wakati wale wanyama walipochukua mimba,
Wanyama walipochukua mimba,
naliinua macho yangu nikaona katika ndoto,
nikainua macho yangu, Mungu akamletea ndoto aone kinachofanyika.
na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama
Mabeberu, wale mabeberu waliopanda wale wanyama walikuwa ni wenye milia, wenye madoa madoa na marakaraka.
walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka.
Haleluya! Yeye amekomaa na fito, amekomaa na ushirikina. Mungu akasema hapa hakuna ushirikina, wewe mjinga. Akamletea ndoto, angalia alichofanya Mungu, aka lock down mabeberu ya Labani. He locked down, akapandisha yenye marakaraka, wenye mili. Wakati Yakobo anacheza na mazingaombwe, Mungu anacheza na sayansi. Haleluya. Wewe usicheze na ushirikina, usifikiri ni zile dawa za waganga wanaoleta wafanyabiashara. Hakuna. Je, unahitaji ndoto? Unahitaji njozi? Angalia Yakobo, sio hiyo miribuna wala sio chochote. Nime lock down wanyama wa Labani kwa sababu nimeona mateso yanayopitia. Sikiliza ndugu zangu, kung'uta kung'uta hiyo ni kwa ajili ya wokovu wetu. Nimwombe Chiragi aje hapa amalizie na nukuu hii jioni ya leo. Kwa ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, msione aibu mnapoangukia kwenye majaribu, maana yanaleta saburi, na saburi inawafanya kuwa watakatifu. Majaribu anayoleta Bwana ni kutusafisha ili tuwe na tabia yake. To prepare us, get ready. Ndio anayotumia, analeta neno, na anapoona ya kwamba neno penyewe halitoshi, anabidi afanye kitu moja kikriki akili yangu, maana nimepuuzia neno. Anaruhusu matatizo, anaruhusu changamoto. Hebu soma hapa pastor. Microphone una, asante kwa kuwa unayo. Kwenye Wazee na Manabii. Na bahati nzuri kitabu hicho sasa kiko kwa Kiswahili. Hiyo ndio tunamshukuru Bwana. Na kwa sababu hiyo wasomee tu nukuu hii sasa, halafu wasikie kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu mno. Pastor soma PP Patriarchs and Prophets ukurasa 190, 129 na paragraph ya pili. Hebu soma pastor wangu. God leads his children.
Maandiko yanasema God leads his children
Anasema Mungu huongoza watoto wake
by a way that they know not,
katika njia ambayo hawajui,
but he does not forget
lakini anapofanya hivyo hasahau
or cast off those who put their trust in him.
wala hawatupi wale wanaomwamini yeye.
He permitted affliction
Anaruhusu dhiki, mateso
to come upon Job,
yaje kwa ajili ya Ayubu,
but he did not forsake him.
lakini hakumwacha Ayubu.
He allowed the beloved John to be exiled
Akaruhusu mpendwa Yohana aweze kwenda utumwani,
to lonely Patmos, but the Son of God
akaenda Patmo, lakini mwana wa Mungu alikutana naye pale.
met him there. The very trials that task our faith
Majaribu yale yanayoshughulikia imani yetu
most severely
yanatushughulikia kwa ukali
and make it seem that God have forsaken us
na yanafanya tufikirie kwamba Mungu ametuacha.
are not lead us closer to Christ.
Hayo ndio yanayotuongoza karibu kwa Kristo.
Nitarudia, are to lead us closer to Christ,
Yayo hayo yanatuongoza karibu na Kristo
that we may lay all our burdens
ili tutue mizigo yetu yote katika miguu yake
at his feet and experience
na kukupata uzoefu,
the peace which he will give us in exchange.
tupate uzoefu ambao atatupatia kama mabadilisho ya kwetu kutua mizigo miguuni pake.
Amen.
Malizia hiyo.
Inayofuata
God has always tries his people.
inasema God has always tried his people
Mara zote Mungu anajaribu watu wake
in the furnace of affliction.
katika tanuru la mateso.
It is in the heart of the furnace that the dross Is separated.
Ni katikati ya tanuru la moto, wakati pumba na uchafu unapotengwa na nini?
Inarudia hii inasema, it is in the heat of the furnace
Katika joto la tanuru
that the dross is separated
uchafu unatenganishwa
from the true gold and the Christian character
kutoka kwa Wakristo wa kweli wenye tabia ya Ukristo. Ni katika tanuru ya mateso ndipo uchafu unasafishwa na tabia ya Kristo inabaki.
It is by close
Ni kupitia ukaribu huo
testing trials that God disciplines his servants.
Mungu anatumia majaribu hayo kuwapatia nidhamu watumishi wake. Haleluya.
Amen.
Hicho ndio nidhamu. Mungu ni mwanadhamu, ni mtu wa nidhamu, ndiye anayetoa nidhamu na analeta mateso makali. Wakati huo huwa anayoleta ni Mungu mwenye rehema, ni kunitenga pumba pamoja na ngano, ni baki na tabia ya Kristo. Affliction ni njia yake ya safisha safisha.
Amen. He sees that some have powers
Anaona wengine wana nguvu ndani yao
which may be used in the advancement of his work.
ambao wangeweza waitumie kwa kusogeza kazi yake mbele,
And he puts these persons upon trial.
na anawachukua watu hawana nguvu ya kutumika kwa kazi yake, lakini hawana habari, anawaleta kwenye majaribu ili wajue Mungu anachotaka.
In his providence,
Kupitia majaliwa yake
he brings them into positions
anawaleta katika mazingira ambayo
that test their character
majaribu yanayojaribu tabia zao,
and reveal defects
na hiyo majaribu yanafunua kutofaa kwao na madhaifu yao
and weaknesses that have been hidden from their own knowledge.
ambayo yamejificha wasiyajue wao. Yaani majaribu ndio yanawafanya wayagundue, kumbe nina shida hii. Kwa hiyo anatumia majaribu kuibua udhaifu ndani yao watakaojua wao wenyewe.
Amen. He gives them opportunity
Alafu anawapa na fursa
to correct their defects
warekebishe madhaifu hayo
and to fit themselves for his service.
ili wafae wenyewe kwa ajili ya huduma yake.
He shows them their own weaknesses
Anaonyesha madhaifu yao yote,
and teaches them to lean upon him,
anawafundisha wamwegemee yeye.
for he is their only help and safeguard.
Hiyo ndiyo njia ya msaada tena ya salama peke yake.
Thus his object is attained.
Hivyo makusudi yake yanafikiwa. Komea hapo pastor.
Amen.
Mungu anapodrili watu wake, anawadrili, anawatrain, anawapa nidhamu na tabia ili wapate kufaa. Anaruhusu affliction, anaruhusu mateso. Ndio maana alimwambia Ibrahimu, watu hao watakuwa waabudu mizimu hawa. Aliwaona, lakini kwa upendo wake anawapitisha mikononi mwa Farao, wapite kwenye tanuru, pumba zitoke, ibada ya masanamu itoke, maisha magumu. Msije mkanapiga kelele, oh, shetani huyu hanifikiri namna gani. Tulia, understand your weakness, elewa madhaifu yako, rekebisha ulicho nacho. Kwa mume uliye naye usiendelee kunungunika tu, mume wangu ni shetani. Rekebisha mahusiano yako na Bwana. Mungu anapokupitisha kwenye strong hit ni kwa ajili ya kufaa kwetu. Jioni hii ya leo, neno moja tu peke yake, neno na kubadilisha mazingira ni kwa ajili ya kutufanya tufae. Bila hayo mawili hatujaingia kwa safari ya utume. Na jioni hii ya pekee, mshukuru Mungu unapokuwa kwenye tanuru. Anakusudia hilo tanuru linisaidie kuelewa kilichofichika kiovu ambacho nisingekijua bila kupitia kwa changamoto hizo. Badala ya kusema kwa nini mimi, Mungu uko wapi? Yuko hapo. Mwisho wa Yakobo alikiri akasema, Mungu amekuwa nami katika mwanzo mpaka mwisho wa maisha yangu, na uwepo wake pamoja na Yakobo haukuzuia matanuru. Kumbe Mungu yuko nasi akiwa kimya kimya ili anisafishe. Sio mara zote tunasema Mungu yuko wapi, wala usipige kelele kwa nini mimi. Maana yake unajitafutia kufaa. Unachosema ni kwamba sistahili. Kwa nini mimi nifiwe leo? Kwa nini mimi leo nipata hasara? Kwa nini mimi nifukuzwe? Acha maswali hayo. Mungu yuko ana train. When God is at work. Wakati waimbaji wa kurasini wanaimba, Usisahau Mungu amefanya anachoweza kuhakikisha ninakuwa tayari kwa safari. Na Mungu akubariki unapoyapokea bila kuwa na mashaka, maana ndiyo njia ya kunipeleka kwake. Sio kwamba haoni, anaona, lakini anakaa kimya kwa sababu moja kubwa tu, anataka niwe na tabia yake, tayari kwa safari. Na ikiwa ni shauku yako pale uliposimama jioni ya leo, na jioni ya leo mtumishi wa Mungu Chiragi, sorry, mtumishi wa Mungu Mshangi ataomba kwa ajili yetu. Tembea tu hapa mbele, mshukuru Mungu leo kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya shida. Huu ni wito wa kuwa tayari kwa hali yote kwa ajili ya utume huu tuliopewa. Baada ya kunungunika, unapaswa useme Mungu, nishikilie imani yangu. Huenda una kitu unataka unijulishe. Tembea tu pale uliko jioni ya leo. Waimbaji karibuni sana. Ana njia zake nyingi ambazo hazijulikani, na anataka tutokee kama dhahabu. Neno na kubadilisha agaewa kwa ajili ya upendo wake. Tembeeni pale mlipo. Ni kweli muda wetu umekwenda, lakini tembea tu pale uliko. Tembea. Tembea kabisa. Usibaki unapata hofu na pressure, kwa nini matatizo haya? Wakati mwingine Mungu ameyatumia kunisafisha. Kaa, fikiria, jichunguze maisha. Maana anataka nifunulie nijue kilichopungua. Alafu mwambie Mungu anatupatia opportunity to correct, kusahihisha, kutubu na kuegemea kwake. Usinungunike kama wenzetu wakafia jangwani wakati Mungu alikuwa anawatry wafae. Ile kutu ya Misri iondoke. Kurasini wataimba. Karibuni.
Tumesikia mbiu kwamba Yesu anaokoa, tukimbilie kwake, tujiokoe nafsi, tutawezaje kupona nyakati za hatari? Dunia sasa ni giza, nyakati hizi ni za hatari. Inueni macho yenu juu, tutawezaje kupona ndugu, tusiposimama kwenye neno? Upanga ukatao kuwili, kimbilia, kimbilia kwenye neno, simama imara katika neno. Linda imani yako hata mwisho, tutawezaje kupona ndugu, tusiposimama kwenye neno? Upanga ukatao kuwili, kimbilia, kimbilia kwenye neno, simama imara katika neno. Linda imani yako hata mwisho.
Simama imara mpaka mwisho. Usibaki unafunga na kuomba wakati Mungu anataka nijue udhaifu wangu. Mimi ninafunga na kuomba matatizo yatoke. Badala ya kufunga na kuomba Mungu nisaidie nijue nina shida gani. Si tunang'ang'ana, Mungu ondoa matatizo haya. Mungu anatumia friction, tumia trials, matanuru yenye joto kali kunifanya niweze kufaa kwa safari ya utume.
Tumesikia mbiu, giza lafunika dunia, vita kila mahali. Tukimbilie wapi? Giza nene la kiroho, watu waangamia. Tutawezaje kupona tusipojali wokovu? Tusimame katika neno. Tutawezaje kupona ndugu, tusiposimama kwenye neno? Upanga ukatao kuwili, kimbilia, kimbilia kwenye neno, simama imara katika neno. Linda imani yako hata mwisho. Tutawezaje kupona ndugu,
Haleluya. Neno na hali ya hewa inapobadilika, dhiki, majaribu na shida, usirushe mpira kwa yule bosi wala mwenzi wako wala watoto ama mzazi. Hapana. Pengine ndio njia ya kufanya nirudi kwenye barabara. Usije ukapoteza. Huu ni wito wa kuingia barabarani. Israeli walikuwa waabudu mizimu. Yakobo alikuwa hivyo hivyo. Ilibidi dhiki ije mbele yake, mvua, jua na kubadilishwa mshahara, na yote hayo ya uchungu na kutapeliwa, ilikuwa asafishwe safishwe. Ndugu zangu wapendwa, haya sio ya kumwambia Ibilisi anajitukuza hapa, wakati ni Mungu yuko kazini. Yuko kazini kunifanya nigundue udhaifu wangu. Kesho jioni kuna siku ambayo ni ya pekee. Kesho tutakuja kutafuta rehema za Bwana ikiwa atatutendea kwa huruma kuhusiana na afya zetu za kimwili. Kesho ikiwa ni mapenzi yake afanye anachoweza kufanya kesho. Viongozi wa mkutano huu wataweka sanduku la maombi, boksi ambalo litakuwa hapa tangu asubuhi. Utaweka kwa muda wako. Zungumza na ndugu yako mahara mwenye tatizo kubwa kabisa la kiafya. Akiridhia, andika jina lake. Kesho tutaomba rehema za Mungu. Sio kwamba tutakufa, rehema za Mungu. Kama yule mpendwa aliyeomba siku 3 na Bwana akaondoa maumivu, akachora ramani ya jengo la kanisa. Ikiwa atatuondolea hayo maumivu kwa ajili ya jambo fulani linalohitaji ukamilifu wa afya, tunahitaji kuona uso wake kesho. Pastor Mshangi, karibu kwa sala na Mungu atubariki.
Baba mtakatifu, Mungu wetu unayeketi mahali palikoinuka juu mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo Baba kwa wingi wa upendo wako ambao umejidhihirisha katika mkutano huu. Baba, tumetambua kwamba kweli njia zako za kuwaokoa watu wako haziwezi kuchunguzwa na mwanadamu. Yaani kwenye mkutano huu hata mimi nilikuja nikiwa na lengo la kuhudumu, kumbe ilikuwa ni njia ya kuniokoa na mimi. Asante sana Bwana kwa kusema nasi katika mkutano huu. Tumegundua hata mitihani ni njia yako bora ya kuwasafisha watu wako. Tujalie kwa wavumilivu Baba, unapotuandaa kufaa kwa ufalme wa mbinguni kupitia mitihani. Kila jambo unaloliruhusu wewe na lile unaloliona Bwana ni jema kwa ajili yetu sisi kuokolewa, Mungu wa mbinguni, hilo litumie lituandae, nasi utusaidie kulielewa. Wabariki watu wako waliokuja hapa. Endelea kutupatia mioyo Baba ya kulielewa neno lako unaposema nasi kwenye mikutano hii. Lakini Mungu, kuna watu hawajafika katika mikutano hii, na wewe uliandaa kwa ajili ya wokovu wao. Kwa huruma hiyo tutumie sisi ambao tumesikia neno lako Baba kuwaambia habari hii, ili na wao waje waokolewe. Tunapoenda katika mapumziko, kwa pamoja nasi kwa jina la Yesu.